Kuingia kavuta tena misokoto mitatu pale ya ngada ile, nikawa nimeshamaliza sasa zile nyongeza nilizopewa kule, lakini hapo ndo kuna kuja asubuhi sasa inapambazuka.
Eh. Eh. Mm. Eh. Kuna kucha.
Nikamwambia mama, mi naenda zangu, narudi zangu kazini.
Mm.
Anambia today is Sunday, leo kuna kazi leo auko msebenzo man, hauko msebenza uko lani man, ni Sunday leo. Nikamwambia no ma, to me there is a job there.
Mm.
Mi nakaa nalo maslam ndiye shala nalo maslam uyeshala na iseka yake. Nikamwambia eh. Anambia mdanangu tutabonana nini? Yaani tutaonana lini tena?
Lini tena?
Nikamwambia mama tutabonana later man, nzabuya later. Nzabuya later man. Sasa mfukoni pale unajua nishatoa kule randi 400.
Mm.
Nikatoa 100 pia. Nikamshikisha yule bi mkuu.
Bi mkubwa.
Mama hii tata loi 100. Inkosi man mdanangu, inkosi ukolani man. Inkosi man, inkosi. Yaani asante anazotoa hizo.
Hivi na mama bado uko hai yule?
Sijui rafiki yangu le mama, sijui bana, mwenye Mungu anajua. Lakini nitakuja kutafuta njia ya kujua.
Eh. Tumtafute njia kujua.
Sijui yule mzee.
Na Kikono naye pia
Sijui vile vile yani kama yuko hai au amefariki yule Ngulego yule.
Ngulego.
Sijui.
Okay.
Lakini kuna mtu nitatafuta namba zake za simu.
Eh. Mm.
Yupo, nilishakutana naye Tanga.
Mm. Eh.
Basi bwana, mimi nikatoka pale asubuhi ile ile tena.
Mm.
Nikarudi zangu mpaka kule nyumbani.
Nyumbani.
Niliporudi kule nyumbani sasa sikuingia ndani fasta fasta.
Mm.
Nikawa niko pale nje pale.
Mm.
Nilipotoka huko kuna sehemu nilikata mti kama fimbo hivi.
Mm.
Nikawa niko pale nje, niko pale nje nazuga kwenye bustani ile, kama nishatoka kuswali nazuga zuga kwenye ile bustani, sio unajua saa nyingine upepo ule unaleta leta makaratasi pale kwenye, nikawa sana nazuga zuga na yakusanya yale makaratasi pale kwenye bustani ile, nikakusanya kusanya makaratasi mpaka nikatoa barabarani kwenye lami.
Unazugia nayo. Mm. Majani majani. Bustani. Mm.
Nikakusanya pote kwenye ile baraza pale, manake pote pana green pale, pamewekwa majani kama hivi nje kwako kama hivi safe pale pote pana green.
Mm. Majani. Mm. Green majani ya.
Nikakusanya yale makaratasi karatasi nikaweka kwenye lami, nikapiga moto pale kwenye lami. Huku nazuia zuia yale majani, yakaungua yale makaratasi pale yote yakaisha, moto ukazima ule.
Akaisha.
Time zimeshakuja saa 12 kweupe.
Mm.
Ndo nikafungua mlango pale, nikaingia zangu ndani.
Ndani.
Naingia ndani, wao tayari washaamka, ujue wao si Waislamu ujue, yani ile mida ya Allahu Akbar Allahu Akbar, mimi napita na wao wanaswali pia vile vile ndani, yani yeye na mkewe na watoto wake mle mle ndani wana sehemu yao ya kuswali.
Halali tena ya kuswali.
Yani hiyo imejengwa special, yani kimsikiti hicho.
Mm.
Basi mimi naingia na wameshatoka kuswali, naangalia hivi naona ndani taa zinawaka mule nini. Huyo mimi nikaenda zangu geto kwangu kule.
Mm.
Fika geto kwangu kaingia nikajinyoosha kidogo.
Na mzigo wako unao shehena
Ndo nasema da, hapa sasa nishapata stock ya kunifanya nitulie wiki nzima hii nitulie hapa.
peleka wiki nzima.
Mara dakika ile nasikia Abdul, Abdul. Nikatoka, assalamu alaikum brother Abdul Kader. Mr. Lee, assalamu alaikum. How are you? I'm fine. Today you start to pray early in the morning. Niambia yeah. Niambia leo umeanza kuswali asubuhi.
Sorry? Mm.
Nikamwambia yes, I'm start to pray in the morning. Niambia lakini unajua nini?
Mm.
Mimi sipendi sana kanzu hii, kuvaa kanzu.
Mm.
Sipendi kanzu, sipendi na kofia hii. Nikajiuliza, nikamwambia sasa mimi sikumuuliza pale pale kwa nini.
Kwa nini?
Na kweli juu ya kuwa yeye Muislamu anasoma Qurani namsikia, Lakini hata siku moja sijamuona kuvaa kanzu au
Kofia. Uliniambia siku moja kwamba anafanya kazi na wazungu na watu mbalimbali tofauti tofauti, kwa hiyo hapendi ajulikane wa dini sana,
watu tofauti. Sasa yeye hapendi kuonekana mtu wa dini. Sasa ndio siku akaja akanambia hiyo. Ananiambia Abdul, mimi nimesoma na watu tofauti Cape Town.
tofauti.
Sasa mimi sipendi kuonekana Muislamu ule wa fundamentalist. Tunasikia wapagadi hao wanavyofanya matukio yao.
Piga watu risasi mimi. Sasa napoonekana kama mimi Muislamu fundamentalist, wale watu ninaofanya nao kazi na biashara, itakuwa mimi hawani, itakuwa biashara zangu wanazishusha yani.
Shusha. Mm.
Kaambia Mr. Lee, kaambia okay. Anambia kwani pale ofisini kwangu naona wanakuja watu aina gani?
Mm.
Kweli naona mizungu nini mikaburu, au sio bwana?
Watu mbalimbali.
Watu tofauti tofauti.
Mm.
Ndo siku hiyo akanambia sasa hata wewe mi sipendi upende kuvaa vaa hizi nguo hizi za Kiislamu hizi wala kofia, mi sipendi hivyo kitu hicho, usivae.
Mm. Mm.
Kama unaenda zako msikitini, wewe vaa tu nguo zako za kawaida, nenda zako msikitini.
Mm.
Lakini hivi sijui kujionyesha kama wewe Muislamu sana, hicho mi sitaki.
Sitaki. Mm.
Sipo mi kwa kujionyesha, mimi nipo kwa Muislamu wa vitendo, sitaki kuwa Muislamu wa kujionyesha.
Mm. Mm.
Kaambia sawa Mr. Lee, sipendi mimi ninavyokuambia hiyo kweli sipendi. Utanifanya mimi yani nisipende hata kuongozana na wewe. Nikaona Mr. Lee ananiambia hivi kweli yuko serious yo.
Leo kakasirika leo.
Basi
Na yeye ni yako kufanya vile ili mradi utoke tu ile asubuhi.
nikaona kweli Mr. Lee kakasirika kweli, nikaingiza zangu kanzu ile nikaivua ndani mule, kakaa ndani kwangu, nikatoa maziwa nikaona tengeneza, yani kushtua tu ile asubuhi. Unaona vile nimetoa maziwa natengeneza, au sio bwana?
Mm.
Kaniona manake nimeingia ndani mlango nikawa nimeuacha wazi.
Wazi.
Ujue si unajua ukikaa na mtu mwenye mila yake mwana lazima anakuja na kususpect kukuchungulia hivi, au sio?
Ah, kuchungulia vipi ya?
Nadhani hata wewe Sefu unaokaa nao kuna timing
Mara nyingi naingia chumbani kwa mfanyakazi wangu ya.
unawaangalia huyu vipi, na maendeleo yake anakwenda vipi au anajiwekea vipi.
Saa sometimes unaingia unakuta yaani chumba kichafu. Bwana vipi bwana, mbona chumba kichafu?
Unaona hiyo
Lazima unakuwa unaingia na unakagua.
ndo maana yake. Kuingia na mimi natengeneza kahawa, huyu akaenda zake ndani huko. Kwenda ndani kurudi kaniletea keki. Anambia jana hiyo wamekula au wameacha hivi hivi, na si ajabu pia wakatupa tu. Shika malizia ya Abubakar. Akachukua kweli keki. Keki wa nguvu, watu wamekula nusu tu.
Mm.
Kaweka pale mzee, nikagonga ile Jumapili na ile kahawa yangu ile.
Kahawa yako.
Kumbe ananifanyia vile, kuna sehemu huko anataka twende mimi na yeye. Basi tengenezea vile. Mimi nikajua leo hatwendi sehemu yoyote leo, tupo tupo tu hapa home.
Tupo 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 tu.
Kakaa kidogo, ikifika saa 2 tunaambia Abubakar, be ready man, there is somewhere I want to go, me and you.
Ah,
Sitaka kumuuliza wapi. Na leo Jumapili mimi nilijua nao nitanyosha nyosha mwili hapa, lakini da, hivi ndo vinavyonifanya mimi namkimbia huyo. Kamuuliza, where Mr. Lee? Naambia we gonna go Mitchells Plain. There is another shop there. We're going to open a new shop. I think tomorrow we're gonna take everything from warehouse to their Mitchells Plain Center. Asi tukaa pale, ikabidi ukatoka mpaka Mitchells Plain huko. Fika Mitchells Plain kule namkuta kwenye hiyo Mitchells Center, wanaita center, Mitchells Plain Center, yani hapo katikati ya Mitchells Plain hapo kuna mgorofa, alafu ule mgorofa ndani una maduka duka mengi, na yeye sasa kachukua duka moja pale.
sehemu
Nafika kule nakuta mtu wa mfundi na wasaidizi wake wawili wa kuweka kutengeneza haya mashelfu yale ya dukani yale, ile mistari inayosimama hivi. Naambia Abdul, today we will be here. Naambia okay. Basi mimi kuangalia tu tayari sasa mafundi nishajua wale pale, ni mimi nawabebea naweke nawapangia, yani wao wanatengeneza zile nini stand zile, mimi napachika yale maliza mistari yote ile, yani tulishinda pale ile Jumapili yote mpaka jioni.
stendi
Jioni ile Maalim Seif natoka pale, anaitwa, kuna mtu mmoja anaitwa Shaki, huyo mshikaji anaitwa Shaki Kaladi huyo. Kaitwa huko, kenda kachukua gari godown, tukatoka tena pale godown. Sasa tumetoka pale Mitchells Plain tukenda godown kubeba mazagazaga, tunatia ndani ya gari, tunakuja kufunguliwa lile
duka.
Hapo ndo ulishinda wale usiku mzima.
Mpaka asubuhi.
Napasua maboksi twapanga na yule Shaki, na kuna mjomba mmoja anaitwa
Imekutoka.
mjomba mmoja Elbert, ambayo yule wale baba yao wale wakina Mr. Lee, huyo ndo mfanyakazi wake wa kwanza tokea yuko kijana mpaka kazeeka, wa mtu mzima wanaye mkosa.
Ndio. Mm.
Yaani huyo mimi pia nimemkuu.
Umekuta
Yeye huyo sana anakuwepo godown tu, mara nyingi huko godown yeye. Zile oda kule godown yeye ndo anazo zipakia kwenye gari, alafu zikiletwa kwenye maduka mimi nateremsha.
sipaki.
Ndo tukashinda naye huyo sasa ile usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu. Beba vitu kibao, weka fungua lile duka pale. Yule Shaki yule yeye anajua ni mtu wa kuweka yale matangazo kwenye vioo. We open the grand shop, sijui nini, anaweka vitu low price, sijui nini, anabandika kwenye matangazo ya biashara yale kwenye ile duka ile.
Mm.
Basi inafika ile Jumatatu asubuhi ile duka linafunguliwa. Nafunguliwa ile duka ile Jumatatu asubuhi, watu kibao hivi wanaingia ndani ile dukani. Mwenyewe ndo kasimama pale kwenye ile tiling machine. Yule mdosi, yule bosi wangu mimi ndo kasimama kwenye ile tiling machine yeye mwenyewe.
Mm.
Mle dukani niko mimi na yule Albert na yule Shak, hakuna mtu mwingine yeyote pale dukani. Sasa watu wanaingia mle ndani, kunauzwa vikombe, glasi, yani humo hamna kitu unachokikosa. Vikombe, glasi, sijui sufuria, sijui pasi, sijui nini, yani vile vitu vya ndani ya nyumba vyote, sahani sijui za dongo nini, vyote utakuta humo ndani.
Everything yani.
Basi watu hivi, kwa sababu ule usiku nimeshinda pale. Sasa mimi nilichokaa pale kutoka na ile ni duka jipya, alafu liko chini linapita treni, ujue hilo duka lilivyo, yani ni kituo cha treni.
Mm.
Yani treni zinasimama vyu chini, zashusha watu, watu ndo wanapanda juu dukani, wakitoka dukani ndo wanateremka kwa ng'ambo huko wanaenda manyumbani kwao. Sasa wakitoka tu mule kwenye treni wakipanda pale juu wanakuta ile duka ndo limefunguliwa, watu ndo wanaingia mle ndani.
Kufunguliwa
Sasa mimi pale sekani nimekwenda mlangoni, kama pale nimeweka kiti changu ndo nimekaa pale. Mtu akija na koti anavua pale, namwekea kule. Mtu akija sijui na kibegi chake anavua naacha, namwekea pale ka.
kando.
Na hiyo ndo kazi yangu, hatakiwi mtu mle ndani aingie na koti au aingie na mfuko au begi lake. Hata kile kibegi cha hapa pia utakiwi uingie ndani nacho kule, kwa sababu si utapeki kitu mule, ndo vyote unaniachia mimi pale.
Vyote takiwa. Mm.
Mimi naviweka pale, najua hii kanipa yule pale, hichi kanipa yule. Ukitoka kule ndani umeshika mazagazaga yako ulonunua ushalipa, unakuja pale nakupa kitu chako na unatoka. Sile Jumatatu tumekwenda fresh, duka limesimama vizuri pale. Yule Shaki sasa akatumwa ile Jumatatu jioni, hiyo sikulala hiyo Mwalimu Sefu hiyo, mpaka tunalifunga jioni.
Mm.
Jioni sasa yule Shaki ndo akatumwa sasa, yeye anakwenda zake, kuna mtaa mwingine ile Mitchells Plain Center ina eneo lake linaitwa Lenda Hia.
Mm.
Hiyo Lenda Hia hiyo ndo Makaladi kibao, hiyo ndo location ya Makaladi Babu Sefu hiyo.
Mm.
Akaambiwa bwana yeye katutafutie watoto hao wa kike wanne waje kesho hapa kufanya interview ya kazi.
Mm. Okay.
Basi wakaletwa ile Jumanne ile asubuhi, wale watoto wamekuja wa Kikaladi. Ndio tunakuja na bosi wangu yule, anawapa fomu wale za interview za kujaza, wakajaza wakajaza nini mikataba ile yote. Wamekuja zaidi ya wanne, wamekuja karibia 10. Basi wakapatikana watano pale. Watano wale ndo wakapewa kazi. Kila mtu mmoja akasimama kwenye mistari yake, anamsaidia mteja nini anataka, kitu gani kipo wapi, nini, au sio bwana?
Mm. Mm.
Wakawa wapo mle ndani. Mimi hapo tena na mistari hiyo kwenda hiyo Jumanne tena mapema tu saa 4 tukaondoka. Karudi nyumbani, niambia Abdul, today is a day to relax and you see that is Sunday we was there in shop from 10 o'clock in the morning till night until Monday. So today relax at home. Kwa hiyo nikawa nipo pale nyumba siku hiyo. Mzee ndani tu nimelala, nikiamka mzee kwa moto ngada mamake. Si nilikuwa na ngada 20, lakini ile siku Jumanne ile Nilipiga karibia kete 7. Kota zile, manake sio kete, huku Bongo anaita kete kwa sababu vinakuwa vidogo, kule ni kota, ni kinakuwa kifurushi cha mzigo wa unga. Maalim Seif hapo nilipandisha dozi. Pandisha dozi hiyo, kuna bonge moja la dozi, mpaka mwenyewe nikawa najiuliza, ili dozi kama kazi nakufa mimi kikaetu, ili dozi silitaniua hili, sitakuwa kila siku mimi natoka na bunduki ndakukaba. Haiwezekani, haiwezekani, nitafanyaje? Nawaza vile kwa ile miezi ile, mara Ramadhani hii yaja, yaja Ramadhani, nikasema hapa hapa kwenye Ramadhani sasa mimi ndo nitaipunguza dozi, ataka itaki nitaipunguza hapa.
Mm. Nakuja dozi.
Basi nikiamka ile Ramadhani nimefunga, maana nashesha nayo arosto ile mpaka Allahu Akbar, Allahu Akbar, nachukua kete mbili navuta, nenda zangu nafuturu. Nafuturu nao juu ya meza yao. Hapo ndo nilijua hawa ndugu zangu Waislamu, hao Waislamu wanaogopa dini.
Naogopa.
Yaani hiyo Maalim Seif yule mwana mama akikosa yule, ana anachopika kama ile Ramadhani, yani anamsaidia tu yule Maimuna yule mke wake yule Mr. Lee kupika.
Kupika futari.
Anaambiwa tulete hichi lete, na mtoto wao wa kike anaitwa Tasnimu.
Mm.
Sasa ameolewa Uingereza nadhani yule. Anaitwa Tasnimu, yani ndio nao wasaidia wale pika vitu vyao nini. Alafu angalia watu walivyokuwa na hela Maalim Seif, mimi nilikuwa siamini. Futari ni moja tu. Yani ikipikwa pilau ni pilau ndio hiyo hiyo. Labda ni maziwa na juisi. Kwisha. Sio kama hizi zetu za kibongo. Eti hapo pike marage, tambi, sijui ndizi, sijui chapati, sijui nini.
Chapati.
Ile nini Maalim Seif.
Israf.
Hawana hiyo. Yaani leo zikipikwa ndizi ni ndizi tu. Chai, juisi, wamemaliza. Yaani nimegundua ni kwamba watu ni matajiri lakini hawachezi na uchafuzi wa hela. Yaani hawana kitu hicho kabisa. Lakini leo angalia Bongo, mkuta mtu maskini ule mwezi wa Ramadhani ndo mwezi ambao anatakiwa awe na budget low, lakini ndo anapandisha matumizi.
Lo. Budget. Mm.
Sijui inakuwaje, mimi nashindwa.
Na hata vitu vingi huwa Ramadhani vinapanda, kama hivyo sasa hivi sukari, unga, mafuta yatakuja kupanda baadaye, vitu vingi vinapanda, mihogo inapanda.
Sasa nifikirie sasa
Lakini sasa unakuta ndo kama hivyo wanavyosema sisi wa Tanzania au Afrika au watu wenye tuna hali duni kidogo tunapika futari zaidi ya nne au tano.
za nini sasa zote?
Nakuta hapa sio chapati, sijui kuna maharage pale, sukari, sijui kuna tambi,
Sukari, sijui kuna tambi kidogo, nini mara mimi nakuta nashangaa, nini nashangaa.
katlesi, badia,
Maalim Seif ukiwa nayo pia ondoa maisha yale, ondoa yale maisha yale.
supu yale.
Ondoa bajeti ile, ondoa vile. Yaani iftari ni moja tu Maalim Seif.
Kwa sababu nakushangaa kweli, nashangaa kwa sababu unapika mara moja kwa siku, lakini unakuta unapika zaidi ya milo mitatu kwa siku moja.
Sababu tumbo si moja tu. Ya nini sasa hiyo? Kama tuna hamu leo tunapika hichi, kesho tunapika chengine tunachokipenda, kesho kutwa tunapika chengine. Lakini sio siku moja hiyo wewe unapika vyakula vitano vya nini hivi? Mimi nilishangaa huyo jamaa, Maalim Seif huwezi kuamini. Nikaona bwana hawajaomba kweli. Na najua kuwa matajiri Maalim Seif sijawahi kuona hata siku moja ati chakula kikamwagwa. Sijawahi kuona. Labda wanunue sehemu keki ile kutokana hawaili sana kutokana na sukari nyingi.
Nyingi.
Ndio maana hawaili sana, itawekwa pia ndani. Siku tutaitwa Abdul, napewa keki. Unaona Maalim Seif? Ile Ramadhani sasa ndo nikajilazimisha hapa, lazima niteremshe dozi. Hii dozi itakuwa mbaya na hii dozi inaweza kaja kunifanya mimi nikaharibu hapa.
Karibu.
Najishtukia mwenyewe Maalim Seif. Da! Hii dozi nilokuwa nayo kwa mimi nilikuwa navuta vidude viwili tu, lakini sasa hivi nakwenda mpaka navuta vidude vitano mpaka 7. Ile hela ninayolipwa wala haikai, sioni Maalim Seif.
Yaani kwa wiki naweza nikakaa wiki ya kwanza ya pili nikaenda Sunday market kununua majinzi, labda majinzi matatu, au sio eh? Nitanunua majinzi matatu, nitanunua fulana tatu, au sio bwana? Kiatu hapo sijanunua. Kiatu itabidi nitafute wiki nyingine ndo ninunue kiatu, kwa sababu nikitaka kwenda kununua kiatu kama All Star naweza kuikuta inauzwa 1500, au sio bwana? Ukitaka kununua Bronx unaweza kukuta inauzwa 600, 700 na kitu. Yaani ile hela yako yote ya wiki ile ndo utaenda kununulia kiatu eh.
Tununulia vitu
Basi na nikinunua hivyo sasa inaweza ikapita hata miezi mitatu sijanunua, hela yangu inaenda kwenye unga tu. Maalim Seif, unga usifanye nao masiara mjomba.
na unateketeza mali.
Unaumiza, unamaliza kila kitu. Unamaliza kila kitu Maalim Seif. Sikufichi mimi kwa kukaa yangu yote eh.
Mm.
Nimekaa miaka 20.
Mm.
Maalim Seif. Lakini nikikumbuka ni kumtumia bi mkubwa wangu hela.
Mm.
Nikikumbuka haizidi mara tatu.
Ndio tunauza unga tu.
Haizidi mara tatu. Wewe ufikiria miaka 20 lakini haikuzidi mara tatu. Mpaka bi mkubwa wangu, manake kule nilikuwa na wajomba zangu wawili. Mmoja anaitwa Alfani Mohamed Bulushi, mwingine anaitwa Sefu Mohamed Bulushi, mwingine anaitwa Rashid Mohamed Bulushi, au sio? Alafu na mwingine anaitwa China.
Mm. Mm.
Huyo sasa hivi ni mwalimu wa UCTV, U, U, C, U, U wanaita nini? University of Cape Town.
Ah, ah.
Yeah, UCTV sijui University of Cape Town. University of Cape Town. Yeah. UPT. Ndio hivyo hivyo.
Isha kutoka
University of Cape Town, yani mwalimu ndugu yangu, mwalimu.
wa Cape Town.
Yani alisoma huku Bongo alafu akaenda kule. Kwenda kule na akasoma tena pale University of Cape Town.
Mm.
Sasa zile marks alizopata wakakataa kumwachia pale. Wakamwambia wewe hapa hapa utakuwa mwalimu.
Akamwingiza mwalimu.
Sasa hivi anaishi Mitchells Plain. Ile ile Cape Town, yuko Mitchells Plain na mkewe kule.
Mm.
Yuko na mkewe anaishi Mitchells Plain.
Yaani mi natamani tupate kuongea na Mr. Lee.
Inshallah, iko siku utapata. Huyu huyu China huyu atakuja kunipa, yani kama bi mkubwa atashindwa kuikumbuka, nitakuja kuongea na bi mkubwa anipe namba ya mdogo wake anaitwa China.
Mm.
Alafu huyu ataenda kwa Mr. Lee. Atachukua namba yake tutaongea naye.
Tufanye hivyo tumpigie na Mr.
Inshallah.
China. Eh?
Basi siku ile bwana Ramadhani ile ikapita yote ile Ramadhani. Ikawa kidogo, na ile Ramadhani ilikuwa nimeifungulia, ni lazima asubuhi nikaswali, mchana.
Usiku.
Yani mchana nipitishe swala zote mpaka isha ya usiku ni swali.
Mm.
Basi vile vitendo vile sasa Maalim Seif vilinirudisha ile dozi yote, dozi yote ikateremka.
Mm. Rudi chini.
Ikawa navuta kete mbili ile Ramadhani yote tokea ilivyoanza. Lakini siku za kwanza hizi, siku tano za kwanza nilivuta mpaka kete tano.
Mm.
Yani ikifika ile saa 12 kabla ya sija futuru lazima niwashe kwanza.
Futuru. Mm.
Manake nisipowasha hata kula nitashindwa.
Mm.
Lazima niwashe, nawasha nini ndo naingia na futuru mule. Futuru nao wale ni sometime pia wao wanawahi kufuturu kabla yangu, mpaka wananiuliza, Abdul, why you late inside? Come to breaking a fast. Kufungua nini?
Kinywa.
Kinywa. Come to break a fast my brother. Yeye mwenyewe ndo utamsikia kweli bwana, natoka kule ndani nijifuta futa nini isipatikane harufu ile, maana ya bangi na ile unga, naona hii harufu ukienda ukaa kwa watu, ukiingia nyumba ya watu iko vizuri, ujue ukiingia na harufu yoyote tu watakusikia.
Huwa
Basi najiosha, piga mswaki nini, ndo natoka naenda mle. Da. Ikiwa chakula changu nini. Sasa nikifika pale nikishangaa, si nishikuwa na yale mazoea huku kwetu huku. Mara nikutia hapa chapati, tambi, sijui kuna sambusa, sijui nini. Nikifika pale naona viazi tu vimetengenezwa, viazi vimemiminiwa maziwa nini juu, basi ka viazi kwenye sahani moja, ikizidi labda maandazi tu naekewa pale, chai ya maziwa, juisi. Memali
Finish.
nagonga ile nini watu, alhamdulillah, inapigwa dua pale, watu natawanyika.
Fanyika.
Allahu Akbar, nakwenda zangu kuswali isha saa 2.
Siko mbali na msikiti, yani nikitoka tu hapo nazunguka barabara, niko kule na swali, natulia msikitini narudi. Nikichelewa.